Mnapata ushindi mabao 7 dhidi ya Rhino Rangers kwa 0, ushindi ambao mmeupata kwenye kombe la Azam Confederation Cup leo, mnaozungumziaje wananchi?
Cha kwanza tunashukuru Mungu, lakini cha pili ushindi ni jadi yetu. Yaani ushindi kwa Yanga sio swala la kuuliza. Ni desturi yetu. Kwa kikosi tulikuwa nacho, kwa benchi la ufundi tulikuwa nalo. Kwa hiyo tukija sisi uwanjani hapa tunakuja kukamilisha tu ratiba. Mimi binafsi nimekuja hapa na matokeo yangu mkononi. Nilikuwa na mwalimu, nilikuwa na Ima pale, nilikuwa na Meida, nikamwambia kabisa huyu mtu kakoswa sana ni 7. Na kweli goli 7 zimetimia.
Kennedy Musonda, mchezaji ambaye wananchi walikuwa kidogo na wasiwasi, leo ameweka kambani mabao mawili. Hii inaonyesha nini sasa kwake?
Mimi binafsi kwanza Musonda sikuwa na wasiwasi naye. Yaani mchezaji tu, mimi binafsi nikimwona tu mchezaji anapoingia tu uwanjani unajua kabisa huyu ni mchezaji. Mikimbo yake, uchezaji wake unajua kabisa huyu ni mchezaji. Sikuwa na wasiwasi naye kabisa. Kama hakuweza kushinda mechi iliyopita, hii hapa nilijua kabisa lazima atashinda na nilijua kabisa mwalimu lazima amwanzishe. Najua kabisa amwanzishe nani Musonda, na kweli matokeo yake tumeyaona, mafanikio tumeona. Ni mchezaji mzuri sana na washauri tu nani timu nyingine. Kwa aina ya Musonda, kwa mchezaji kama Musonda, kama kuna beki dhaifu, beki wa kuungaunga, beki wa shilingi 100 200, wajiangalie sana. Akiwa kwa Musonda, Mayele, nani Clement, kikweli hii Yanga kwa sasa hivi hakuna atakayeweza kutia mguu. Yaani hakuna kabisa. Yaani asiweke mguu kabisa. Yaani
Hii itakuwa imeongeza confidence kwake sasa kwenye mechi zijazo.
yes, hiyo lazima, kwa sababu mbona sasa hivi yani kama mchezaji ambaye ana miezi miwili nyuma anavyocheza. Kama mtu ambaye mchezaji ambaye ana miezi miwili nyuma hana wasiwasi, anacheza kama mchezaji kama anacheza kama tayari, yani timu hiyo alikuwa nayo labda miezi mitatu miwili moja. Mchezaji ambaye ana confidence anacheza yani kama vile yuko nyumbani. Lakini ana mwezi tu Tanzania hii. Mchezaji anacheza kama vile yuko nyumbani. Yaani mchezaji ambaye kweli ni tishio.
Okay, mchezaji ambaye aliimbwa sana na mashabiki wa Simba, lakini pia leo kwenye uchaguzi mkuu ameonekana kuwaita Yanga manyoka, hadi siwezi kuchezea timu yenye rangi za manyoka.
Nimesikia.
Hii kauli wananchi kwa upande wenu mmeipokeaje na mnaizungumziaje?
Unajua kuna mpira afu kuna siasa. Umeelewa? Zile ni siasa. Kwa hiyo wale zile ni siasa na ile ni gia moja ya kiongozi mmoja hapo ili kupatia kura. Umeelewa? Yule kapatia umaarufu hapa, anacheza China, lakini umaarufu kapatia Kariakoo. Hivyo unaona uone kama ni akili au upumbavu? Huko sio maarufu. Ana umaarufu gani huko? Lakini umaarufu kajopatia Tanzania. Mpira anachezea wapi? Anachezea China. Kucheza Simba yule ni vigumu. Yule amemleta tu kuwadanganya washabiki wa Simba na wapenzi wa Simba kwamba waseme kwamba anaweza kufanyaje kumsajili, lakini ni vigumu.
Vigumu kivipi?
Hawana hela kumsajili yule. Hela walomtumia wewe kuja kutoka kule kuja hapa kwa ajili ya kuwachagiza au kuwahamasisha mashabiki wao waamini kwamba wanaweza kumsajili mchezaji yoyote. Kwa nini wasingeweza kumsajili dirisha lilivyo nani kabla dirisha lijafungwa? Toka ligi haijaanza mpaka dirisha dogo hili mwezi huu wa kwanza wa 12 wa kwenda wa kwanza. Kwa nini hawakuweza kumsajili? Hela hawana.
Anakwambia klabu ambayo atakuja kuchezea Afrika ni Simba Sports Club. Wewe unasema kwamba hawezi kuja kuchezea Simba.
Akija kuchezea Simba nijue ni maji ya jioni labda.
Kazeeka.
Kashazeeka. Yaani kama ni gazeti ujue ni saa 11:30 kwenda saa 18 analisoma. Umeelewa? Kwa sasa hivi walivyokuwa yule pale hawawezi kucheza Simba, hawezi. Umeelewa? Zile ni siasa za kimpira kwa kuaminisha washabiki wao na wapenzi wa Simba kwamba wao wanaweza kumsajili mchezaji yoyote. Yule hawezi kucheza Simba. Akija kucheza Simba yule sio leo, sio Simba hii labda Simba 2025, 26 na kuendelea, lakini sio hii Simba hii. Hela hiyo hawana.
Leo ilikuwa uchaguzi kwa upande wao, uchaguzi vile ambavyo umeenda na zile kile ambacho umekisikia, una kipi cha kuongea?
Ule sio uchaguzi. Kile ni kikao. Unajua kuna uchaguzi na kikao. Umeelewa? Uchaguzi hauwezi kani uchaguzi mpaka watu matawi au mashabiki wenyewe wakae pembeni wawashinikize. Sio uchaguzi ule. Kile ni kikao. Kikao cha watu kimeitana kwamba jamani tuwaridhishe watu, tuwaridhishe mashabiki, wanalalamika sana. Umeelewa? Wewe kabla uchaguzi kulikuwa na migogoro kibao huko. Umeelewa? Kabla uchaguzi kulikuwa na migogoro kibao. Kwa hiyo migogoro hiyo wameitumia kama vile ni chachu ya kufanyia uchaguzi. Kulikuwa basi hakuna. Umeona basi imeletwa jana. Umeelewa? Uwe Manzoki kaletwa kwa sababu ni siasa, kama nilivyokuambia mwanzo ni siasa za kuaminisha mashabiki na wachezaji kwamba wao wana uwezo kufanya. Lakini mimi naamini ile basi tuliona tena hapa.
Sijui.
Tukiliona tena
Na kwa minute mbwa, ukiona ile basi tena hapa mechi inakuja hapa, huwezi kuliona ile basi. Wameleta jana kwa sababu walikuwa wanacheza ile leo. Watu waende kule vizuri, waende kwa sababu wanajua kabisa wangeulizwa basi liko wapi. Wasingeleta jana hapa, wangeulizwa basi liko wapi? Tupe taarifa ya basi letu liko wapi? Wameleta jana ili leo wapate la kusema. Ndio kama hilo. Naona leo hajauliza au umesikia wewe? Mimi sijafuatilia.
idadi ya wapiga kura nasikia imeongezeka huko. Watu wako wengi kweli.
Wamenunua au? Ah, Marcos wakachukua hata mashabiki wa KMC, ukachukua mashabiki wa Azamu, ukawavalisha jezi za Simba wakaingia kule. Ndio maana kwamba kile ni kikao, sio uchaguzi. Basi kuna uchaguzi. Hivi umeona uchaguzi wa Yanga? Umeuona vizuri? Au? Hivi umefanyika hapo uchaguzi wao kwanza?
Si pale pale walipofanyika wa Yanga.
Wapi? Pale pale. Wamepewa bure au? Maana naona mpaka mkuu wa mkoa alikuwepo pale. Sijajua alikuwa amepewa bure tu wale. Lakini kile ni kikao kama kuna vikao vingine tu. Wameitana ili kuwaridhisha wanayo mashabiki wao. Kwa sababu mashabiki ndio wamepiga kelele sana. Uchaguzi, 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 uchaguzi. Mashabiki wao wanapiga kwamba wao mwenyekiti wao ana madeni kibao benki, wana mpaka hati. Sasa kweli? Yaani wenyewe kwa wenyewe kwamba wanatofautiana. Sasa brother, wale wamefanya kwa ajili ya kuwaridhisha tu watu, lakini kiukweli kabisa pale hakuna maelewano na hakuna kilichofanyika pale leo. Sasa wameridhisha tu watu. Sasa yani wewe sasa yani unafanya kazi za kanisa mshahara kwaya ndio ile pale. Ndio nakwambia.
Salum, shukrani ndugu yangu.
Asante.
Kimbiza ule kocha wao huyo. Mnakijua lakini nyinyi. Alafu wanawadanganya na nyinyi waandishi wa habari wanasema kocha yule arudi bwana. Akirudi kocha yule niite wo, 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 Bobby nimekaa pale arudi. Sikiliza masharti walompa. Sasa walikuja kushindwana, yule sikatoa masharti na huyu naye katoa masharti. Hapo ndipo kuja kukimbiana hapo. Wale viongozi wamesema baada ya kutoka kule Dodoma Jiji kule walipotoka Tofauti akaenda kukutana kwenye hoteli, sijui alikutania wapi, ndio akaanza kupeana masharti hayo. Wakasema ukitaka ujiunge na sisi, moja, uchukue ubingwa mbele ya Yanga, mbili, uchukue FA mbele ya Yanga, tatu, umfunge Yanga mwezi wa 4, nne, tufikishe robo finali klabu bingwa. Akasema okay, nimewasikiliza na mimi hapa masharti haya hapa. Kocha anatoa masharti na yeye sasa. Moja, siwezi kuchukua ubingwa mbele ya Yanga, mbili, siwezi kuchukua FA mbele ya Yanga, tatu, siwezi kumfunga mwezi wa 4, nne, siwezi kuwafikisha robo finali, tano, kubaliane na mimi, yani wakubaliane na kocha kwamba Kibu Denis yuko juu ya chama. Hapo waliposhindwana. Wakati wale viongozi wanajadili, wanaendelea kujadili, wakashangaa kibajaji kinaunguruma. Wakati ila kapanda kibajaji, katimka zake kocha rudi tena bye bye jamani. Kwa masharti tunapo hivi, unachukuaje ubingwa na wakati wewe umekata pumzi, unashinda kigoli kimoja tena kigoli chenye cha Rose Muhando, kigoli cha kupepea. Angalia mimi ndo bingwa mtetezi kashaonekana kwamba mimi nashinda goli 7. Sasa angalia jana walivyocheza. Ulimi huu, ulimi ndara jana kapelekewa pira kutoka Coast hapa.
Lakini mzee Utopolo anasema ile timu ya ligi kuu, nyewe mmecheza na timu ambayo sio ya ligi kuu.
Jamani, nimetoka kuongea hapa. Nimesema mimi nimecheza na Rangers ambao simjui hata alikotokea. Jamani, mimi namjua wapi? Mimi Lino Lena nimekuja kukutana naye tu uwanjani hapa, mimi simjui. Lakini mechi ya jana ile kati ya Coast na angalia jezi zao. Huyu nyekundu, huyu nyekundu, au huyu nyeupe, huyu nyeupe. Shamba la bwana Eli, mbuzi wa bwana pipa na mfuniko jana amekutana hapa. Mgunda katokea wapi? Mgunda si ndo timu lake lile. Sasa hivi ngoja, nyumbani kwako utajua, unashindwa kujua kama ndoo imekaa wapi ya maji ya kunywa. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba mimi nimekutana na kitoto ambao mimi sikijua hata kilitokea, ila yule kakutana na watoto wenzie wale ambao hivi chumba chako mwenyewe hata ukiingia hata kama hujawasha kibatari, unashindwa kujua, uwezi kujua kwamba kibatari nilikiweka wapi, kiberiti niliweka au switch ya kuwashia ikichumba kwa Mgunda si ndo katokea kwenye timu ile na akacheza ndani ya timu ile ile unamuita si Guardiola nini? Mimi naona bonge la mwili, unaona ba. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba wale jana wamekutana pipa na mfuniko, na ndio maana ukiangalia hata wale ambao wamechaguana kwenye mechi za kirafiki, nasikia sijui kuna Ndondo Cup na kuja kuendelea hapa. Angalia yule alotoka kule kuzurura kule, yule nani yule Mwarabu yule Ibenge yule. Amekuja kucheza na watoto wenzie. Hata wewe mwenyewe angalia ukienda kusafiri na watoto wako. Ukisafiri katika ile sehemu ulokwenda, mtoto mtafuta mtoto mwenzie kwenda kucheza naye. Sio angalia alivyo, amemchagua Azamu, amemchagua Namungo, amemchagua huyu mtoto wa Mudi. Eh bwana, ukimwangalia Namungo na Azamu Mtoto bi mkubwa, mtoto bi mdogo. Ukimwangalia Simbilisi na Namungo, shamba la Bwana Eli, mbuza Bwana Eli, na yule naye alivyokuja anachagua watoto. Hivi mimi bingwa wa nchi nitachezaje mechi ya kirafiki? Huo ndio tofauti kati ya mkubwa na mdogo, kati ya mamba na kenge. Ndio huo tofauti. Kwa hiyo Ibenge mwenyewe
Mzee Utopolo, leo umemsikia alichokiongea Manzoki kuhusiana na jezi yenu ya Yanga kwamba hawezi kuvaa jezi ambayo ina rangi za nyoka nyoka.
Jamani, mimi mbavu zangu. Hivi jezi ya nyoka nyoka iko wapi hapa? Yule haoni.
Hiyo ulioivaa
Kanywa Mo Energy, unajua Mo Energy zinavuruga ubongo jamani. Wewe kunywa siku moja uone kichwa kinapogonga. Hebu ni watu hawa ndugu yangu. Humu unaona kuna wachezaji kama wote raia hawa wote hawa wanakwambia.
nakwambia nyoka nyoka.
Nimesema yule haoni kanywa Mo Energy kwa wingi. Angalia watu hawa. Na ndio maana sisi tunajitaga tuna watu. Angalia jezi. Hivi ngoja, Mo Foundation. Foundation ni nini? Si msingi wa nyumba huo. Si bora mimi mwenye watu. Angalia watu hawa walivyoenea. Lakini Mazoki mwenyewe ajitathmini. Kama wachezaji wanashindwa kukaa kwenye ile timu, kama kocha kashindwa kukaa kacheka, kasimamia mechi mbili kasema. Hivi unashindwa kujiuliza, hii timu kwa nini viongozi hakai? Hii timu kwa nini wachezaji hawakai? Hii timu kwa nini nani makocha hawakai? Hivi na wewe moja kwa moja unaona mwenzio kajikwaa kadondoka kang'oka pua. Na unaona jibu. Sasa leo angalia, wamefanya kikao kidogo, wamegombana huko. Wamepigana mangumi huko, nasikia na Mazoki. Msije mkashangaa kesho Mazoki mkasikia katoka pua huko ujue. Watu wamepigana kwenye kijiwe cha kahawa huko. Uchaguzi mdogo tu, watu wamepigana huko. Ndio ujue kabisa ile timu ya vurugu vurugu. Kwa uchaguzi wanalumbana madaraka, alafu hivi pesa hamna.
Kisa nini sasa huko?
Mudi kawatenga, Mudi atoi hela Mudi. Timu ile kawatelekeza wale watoto wa Mudi sasa hivi wenyewe kwa wenyewe. Ndio maana unakuta sasa hivi hata usafiri wenyewe sasa hivi lazima aende akakodi magari kutoka kwa Mpalange kule.
Wameingia na basi jana hapa.
Gari hilo wamelikandika kandika rangi, sio amelitoa wapi ndugu yangu? Mimi nimesema lile gari lile sola kwao wamelipaka paka rangi, sio amelitoa wapi? Gari hawana. Jamani, wewe hujamsikiliza yule nani anayegombea uongozi nani yule nani wanamuita nani yule? Wewe hujamsikia juzi wakati anasema juzi juzi hapa. Anasema gari la watoto wa Mudi limeuzwa, wakamuuliza alonunua gari nani? Hajui. Mmiliki wa gari ile nani? Hajui. Sasa wewe umeuza wewe hapo. Kwa hiyo ina maana ile gari wameichukua wenyewe Tata, wameiuza. Na ukitaka uamini, bwana, kama unasafiri Lindi usipate shida. Nenda akasimame mpaka au unani pale Mkuranga pale. Utaiona ile gari inapiga ruti. Lindi da Lindi. Ile gari wameikandika kandika rangi. Ile gari sio ya kwao. Bwana, kwenye mechi ya mwezi wa 4. Gari lazima litoke kwa Mpalange lije hapa. Wana gari litoke wapi bwana ameikandika kandika? Huyo Mazoki na yeye.